Wengine wangali wanaingia, unaweza nyosha mkono wako tuombe kidogo. Baba Mungu, tukuzwe mahali hapa kwa ibada yetu ya leo. Tangu tulipoingia tulikuambia kwamba siku hii haijawahi kufika kwa maisha yetu na wala haitakujaga tena. Iko siku ya pekee, iko siku ya ajabu. Maana katika kalenda iliyotangulia na itakayokuja hakutakuwa tena tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024. Gharama zetu umezichukua, tuko huru kweli kweli. Hivi hii siku haitarudiaga tena, uifanye iache historia ya pekee katika ibada yetu ya leo. Mungu abudiwe hapa, Mungu inuliwe hapa, Mungu tukuzwe hapa, Mungu himidiwe hapa. Utawale leo na utamalaki. Haleluya. Utawale leo na utamalaki Papa. Asijute baba, asijute mama, asijute kaka na dada ambaye anaweza kuingia hapa leo. Sifa kwako, maana utaifanya katika jina la Yesu. Amen. Gharama yangu kachukua, niko huru, huru kweli. Imba. Gharama yangu kachukua, niko huru, huru kweli. Paza sauti na mimi nisikie. Sikustahili kuitwa mwana, ni kwa neema na upendo. Roho yangu natoa kwako, iwe chombo ikutukuze. Sikustahili kuitwa mwana, kwa neema na upendo. Roho yangu natoa kwako, iwe chombo nikutukuze. Gharama. Simama tusome neno la Mungu. Oh, niko huru, huru. Haleluya. Gharama yangu kachukua, niko huru, huru kweli. Matendo ya Mitume sura zake 5 ayo ya 41 na 42. Matendo ya Mitume sura 5, tunaangalia aya ya 41 na ya 42. Naisoma katika jina la Yesu Kristo. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wameaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Ni neno la Mungu, lishangilie. Amina. Wiki yote nzima tulianza kujifunza juu ya nafasi ya ibada katika maisha ya Mkristo. Nafasi ya ibada katika maisha ya Mkristo. Halafu na leo tutakamilisha somo hili na neno ambalo inasema kwamba ibada ndiyo namna ya pekee ya kuhifadhi au kulinda moto wa maisha ya Ukristo wetu kila leo. Ibada ndiyo namna ya pekee ya kuhifadhi au kulinda moto ya maisha Ya Ukristu kila siku itwayo leo. Nitafanya usomi haraka wa mkaguo kidogo kwa ajili ya kurekipere wale ambao wakuneemishwa kuingia katika semina yetu ya wiki yote mzima. Tunaweza enda hapo. Nukta yetu ya kwanza ilikuwa ni ibada maana yake nini? Na tumeona kwamba ibada ni tendo la imani na heshima kwa Mungu au miungu au kwa vitu. Ni tendo la heshima au utiifu na upendo kwa Mungu au kwa miungu au kwa vitu. Ni njia ya kutafuta uhusiano na Mungu au na vitu au na miungu. Na ya mwisho tukasema ibada ni mahali ulimwengu wa mwili unakutanana na ulimwengu wa roho. Tufahamishe kuwa kwetu sisi Wakristo ibada ni jumla ya maisha yetu yote. Bwana Yesu awabariki. Mimi nazungumza, mimi nasema Bwana Yesu awabariki. Ikiwa ibada ni jumla ya maisha yetu yote, inataka kutuambia ya kwamba tulivyo navyo na jinsi tulivyo sisi kwetu ndiyo ibada. Ikiwa ndivyo ilivyo, ni kwa sababu kwetu sisi ibada ni kumtukuza Mungu wetu, na ikiwa Mungu wetu anatukuzwa katika maisha yetu, sisi wenyewe tunageuka kuwa ibada. Ibada yetu ndiyo inayoonyesha heshima na upendo wa namna gani ambao tunampatia Mungu katika maisha yetu. Ninaona kama media hatuko pamoja. Inamaanisha nini hapa? Ninapaswa kufasiria dakika moja. Ukiingia ndani ya kanisa kwenda kuabudu, namna yao wanavyoketi katika ibada, jinsi wanavyofuata ibada, jinsi wanaimba, jinsi wanaabudu, jinsi wanaomba, hewa ya ibada ile ndiyo tafsiri ya nafasi aliyo nayo Mungu wao katika ibada yao. Ukasikia ibada inazembea, ni tafsiri Mungu hana heshima ndani ya ile ibada. Niitoshe katika jumla, niiweke katika upekee. Vile unaikala pale ukifuata ibada hii, ndiyo inayotafsiri Mungu ana nafasi gani katika maisha yako. Tukiingia katika kanisa tunasikia utukufu wa Baba mle ndani. Mimi sisemi tukiingia na yote, mimi nasema tukiingia katika kanisa tunasikia uwepo wa Baba, tunasikia utukufu wa Baba, tunasikia hewa nzuri katika ibada. Unarudia huko unarimine hewa ya ile ibada, usiende mbali. Ile ndiyo dimension ya uwepo wa Mungu katika ile kanisa, na ile ndiyo inatafsiri pourcentage ya heshima kwa Mungu wao wanaomfanyia ibada katika ile kanisa. Ndiyo maana niliwasihi Wakristo waombaji, mwongozi wa ibada, waimbishaji wa sifa na maabudu, waimbaji, waombaji, kwamba tukeshe sana juu ya ibada, sababu ibada yetu ndiyo inatafsiri Mungu wetu anapata nafasi gani katika maisha yetu na katika ibada zetu. Haleluya. Niende haraka. Nilisema kwamba neno ibada inalinganishwa na neno kuabudu, inalinganishwa na neno sadaka. Yaani tunaposema ibada, kuabudu na sadaka ni neno moja au inatafsiriana yote mara moja. Shabaha ya mwalimu kufundisha somo hili ilikuwa ni tatu. Moja, ili wewe Mkristo wa Nayoti uwe ibada kamili kwa Mwenyezi Mungu. Shabaha ya pili, ili ibada kwa Wakristo wa Nayoti iwe kipaumbele katika maisha yenu. En d'autres termes, Parmi ma priorite za maisha yenu muweke amo ibada. Shabaha yetu ya tatu, ili tujue maana ya ibada kamili katika maisha yetu. Na hii ndiyo iliyotusukuma tuanze kuzungumza kwamba Mkristo atakuwa ibada kwa Mungu wake. Ambia aliye pembeni, utakuwa ibada kwa Mungu wako. Hauji tu kwa hii ibada, lakini wewe mwenyewe lazima utageuka ibada kamili kwa Mungu wako. Warumi sura 12 na aya yake ya kwanza ilituambia, kwa sababu hii nawasihi, itoweni mili yenu iwe dhabihu takatifu yenye maana ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Tukaeleza kwamba sadaka ya dhabihu ni sadaka iliyotolewa sehemu zake zote kwa Mungu, kwa madhabahu yake, ikiteketezwa kwa moto madhabahuni. Shauri la Biblia, ili uwe ibada kamili unatakiwa kutoa mwili wako iwe zabihu kwa Mungu. Inamaanisha nini? Yaani ni kujitoa kwa Mungu bila kuacha sehemu yoyote ya maisha yako nyuma. Roho, mwili, nafsi, migulu, mikono, kichwa, usemi, moyo, damu, nyama, mifupa. Wewe unageuka kuwa sadaka ya Mwenyezi Mungu, wala hauachi kitu chochote nyuma yako, lakini wewe wote unakuwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu. Unakuwa maisha ya Bwana mwingine. Unahakikisha mimi ni jeratu wa maisha yangu, lakini maisha yangu tangu leo ina appartenir kwa mtu mwingine, naye siye mwingine ni Bwana wa majeshi. Tusemapo kutoa mili yetu kama dhabihu takatifu kwa Bwana, inamaanisha kwamba tunakuwa mali ya Mungu. Ndicho cha kwanza. Cha pili, inamaanisha kwamba tunamuishia Mungu mwenyewe pekee. Cha tatu, tunahakikisha kwamba tunaishi maisha ya utakatifu kama vile aliyetuita alivyo mtakatifu. Lakini cha mwisho, tunakuwa upande wa Mungu peke yake. Yaani katika maisha yetu hamuna sehemu mbili. Sisi tuko tu upande mmoja, nao sio mwingine, ni upande wa Mungu. Hii inapofanyika katika maisha ya Mkristo inamfanya kuwa mfu kwa dhambi, lakini hai kwa Mungu. Na mitume iko pale. Lakini cha pili, anapokuwa mfu kwa dhambi na hai kwa Mungu, mwili wake unageuka hekalu la Roho Mtakatifu. Iko sana, iko mipeke hapa. Iko sana, iko mipeke hapa. Anageuka hekalu la Roho Mtakatifu. Hii yenye tuko ndani haiko njoo inaokipe Mwenyezi Mungu. Yenye inaokipe Mwenyezi Mungu ni sisi. Haiko hii jengo. Hii ni eglise locale, lakini ninyi ni eglise universelle. Ninyi ndinyi mwili wa Kristo Yesu. Mkitoa mili kuwa dhabihu, munageuzwa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Munapokuwa hekalu la Roho Mtakatifu, mioyo yenu inageuka madhabahu ya ile hekalu yenyewe. Mili inakuwa hekalu, moyo inakuwa madhabahu, na viungo vyetu inakuwa ndivyo vyombo vinavyotumiwa katika ibada yenyewe. Nadhani niko nafanya sentesi ya niliyoifunza kwa wiki yote. Nukta yetu ya tatu tukagusia ibada iwe upambele ya Mkristo. Mkristo katika mapriorite zake ataweka amo ibada. Mimi siko nahubiri, niko nafundisha. Tukasoma Waebrania sura 10 aya ya 25, nayo inasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi na kawaida ya wengine. Pale kuko conjugaison yenye inakuja mode yenye iko imperatif.
En d'autres termes, kuingia kwetu muibada haiko kujisikia, lakini ni lazima ya Ukristo. Ni sheria ya Ukristo, ni kanuni ya Ukristo. Na niliwaambia mbele nifanye revision, niliwaambia dunia haitajiarete ili tuende ndani ya ibada, lakini ni sisi tutaarete dunia ili tuende muibada. Hakuna siku dunia itatupatia mwanya, itatupatia sehemu, inasema maraba, mimi naacha shughuli zangu, mimi naacha nifanyayo, pardon, mimi nakupatia occasion leo uende kanisani. Ni sisi tutaambia mwili, utake usipotaka, mimi naenda muibada. Ni sisi tutaambia shughuli, utake usipotaka, simama kwanza niende muibada. Me shughuli hazitatuitikia ili tuende muibada. Que Dieu vous bénisse à jamais. Kanisa la mwanzoni limekuwa mfano bora kwetu kwa ajili ya ibada. Kwa kutaka kusema nini? Walipenda sana ibada, waliheshimu ibada, waliipa nafasi kubwa maishani mwao, nayo ilikuwa katika mipangilio yao ya kila mara. Na hii tukisoma maandiko matakatifu inatupatia vielelezo fulani na mifano fulani. Kwa mfano, Matendo ya Mitume sura 2. Siyahakikisha roho yangu inaniambia kama tuko pamoja. Tuko pamoja huko? Media ndio mimi nauliza, tuko pamoja? Hapana. Unajua tukiingia madhabahuni tunayo uhusiano. Uhusiano yangu na ninyi hayanihakikishia kama tuko pamoja. Siamini ni nini? Hamuna yale ninayoyafundisha. Abel, hamuna nayo? Nini imewakoroga? Ni moto? Ni nini sasa? Usihisi kwamba hata kama ninasoma matayarisho yangu, lakini ulimwengu wa roho inaweza niambia kama kanisa inanifuata au tunaotumika nao wananifuata. Bwana Yesu awabariki. Matendo ya Mitume sura 2 aya 42 mpaka 47, nikizungumzia ile aya yake ya mwisho tu, nayo inasema walidumu ndani ya hekalu.
Amen.
Walidumu ndani ya hekalu. Wao hawakuingia muibada occasionnellement. Hawakuingia muibada le dimanche. Katikati yenu wa Kristo mnaonisikiliza na mnaonitazama, wapo ambao wanaelewa kwamba ibada ni Jumapili, lakini ibada ni kila maisha yetu yote. Ndajifasiria kwa sababu gani? Maana ya tatu ya ibada kwamba ibada ni mahusiano, ni relation, ni communication, ni communion entre sisi viumbe na yeye aliyetuumba. Tufasiri tuseme hivi, inamaanisha kila mara tunapoingia ndani ya ibada tunarenue marelation zetu tena na Mwenyezi Mungu, tunajihuisha tena na ushirika wetu na Mungu, tunajikonekte tena ndani ya Mungu. Titimagine, niliwapatia mfano ya mamortima za babu yetu za zamani. Bakiamuka asubuhi walikuwa wanaipatia manivelle, na kama hawakuimanivele la journée inasimama. Naeleweka? Wakiamuka asubuhi wanaigusa hivyo, wanaturne hivyo, ni alama kwamba wako wanaipa nguvu za kutembea mchana mzima. Mulugha yao, kwa sababu hawakuelewa Kifaransa, ungemuuliza tate, huko unafanya nini? Anakuambia niko napatia saa yangu manuveri.
Ndio.
Iko anapatia saa yake manuveri. Ibada ndiyo inamanivelaka imani na Bukristo yetu. C'est à prendre ou à laisser. Lakini kama mchungaji, mimi nawaonya, mimi nawaambia, musiwe na mairregularité na ibada. Forcez-vous.
Amen.
Mukompane na mema. Mupiganishe iwezekanavyo.
Amen.
Haleluya.
Mimi nasema haleluya. Ni kweli shughuli zipo, ni kweli kazi zipo, lakini Mungu awape neema, mkwe mnagombana, mkwe mnajipatia njia nyinyi wenyewe, sababu dunia haitawapatia njia. Kama hatuingii muibada ni sawasawa na saa ya mortima yenye hawakupatia manivele asubuhi. Kwa vile hawakuimanivelea asubuhi, mchana itafanya namna gani? Mikuki itasimama. Niulizie aliye pembeni, imani yako hakuna kwenye inastanie quelque part. Bukristo yako haisimami, haitourne convenablement. Ni sababu ya nini? Inakosa manivele. Matendo ya Mitume 13:1-2 nayo inasema hawa wanasema basi hawa, sababu wanawataja pale juu, wanataja manabii, wanataja mitume, wanataja wakuu viongozi wa nchi kwa ile verse, na baadaye wanasema basi hawa walikuwa wakimfanyia Mungu ibada. Inamaanisha nini pale? Siwezi paruka. Hakuna degree, hakuna stati ya maisha ye itatubloke kumfanyia Mungu ibada. Hakuna pete tutapata mu maisha yetu ye itatuzuia tusiingie mu ibada. Désolé kwa wale ambao kwa sababu wanakuwa bashef, banapata kazi fulani, banapata renome fulani, banajiisole na ibada. Bandugu wapenzi, Mungu awape neema, muhakikishe na kuelewa kwamba kazi inaweza kupotea, lakini ukibakia na Mungu kesho utapata kazi nyingine. Ndio maana usitike kazi ikutenge na Mungu. Haleluya! Lakini kila leo hakikisha una conserve yule Mungu aliyekupa kazi kuliko kukonserve sana kazi zaidi ya Mungu aliyekupatia kazi. Ni vigumu nieleweke, lakini naamini kuna wale wananielewa. Na nimehakikisha nimesema siko mahubiri, niko naenda kama mwalimu. Somo ilikuwa mrefu, siamini kama ndamalizia wapi, lakini niseme hivi, wao tulishakuwa sasa pamoja. Nini iliwashinda leo abe? Au nyi wawili hamkuomba? Mnanikoroga leo kabisa. Naenda nukta ya kufuata. Wao hakuna kilichowazuia kufanya ibada au kuingia ndani ya ibada. Tulisoma Matendo ya Mitume sura zake sura 4 aya ya 3, tukaruka aya 23, lakini pia tukasoma Matendo ya Mitume 5:17 mpaka 25, tukasoma ile sura ya 5 aya 40 mpaka 42, nayo ikatuonyesha kwamba waliwapiga, waliwafunga, waliwaingiza ndani ya gereza, lakini saa Mungu anawatoa ndani ya gereza hakubaitikia wapitie nyumbani kwao. Aliwaambia hivi, mimi nawatoa ndani ya gereza, mwende hekaluni mfanye ibada.
Amen. Amen.
Haleluya. Asante pastor, waliwakamatia ndani ya ibada kwa sura hii ya 4 na ile ya 5. Waliwakamatia muibada kwenda kuwafunga. Mesa Mungu anawafungua, hakuambia mwende nyumbani, anawaambia mrudie tena pale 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 kwa baliwafungia. Na nilifundisha muparanteze kidogo, nikawaambia vita vya kanisa, uadui wa makanisa haitatuondoa ndani ya kanisa. Haleluya. Vita vitatukuta kanisani na tutavipigania kanisani na tutavishinda mkanisa na tutashuhudia ushindi wake mkanisa. Usitike kitu chochote ikutoe mkanisa. Nilienda mbali ile siku na ninaisema juu ninawaona mko wengi. Nikasemaje? Omba na mtu, enda naye milimani, enda naye mchumba cha maombi, enda naye faragani, omba naye kanisani, lakini siku utasikia anaanza kukuambia vibaya juu ya ibada kanisani, anaanza kukutabiria vibaya juu ya kanisa, usiende mbali, ni mpinga Kristo.
Ndio.
Ni nabii wa uongo.
Mimi naasime vyenye mimi nasema kama mchungaji. Mimi narudia tena, sababu daraka yangu ni kuwaonya, ni kuwashauri, ni kuwaelekeza katika njia iliyonyoka. Sikieni. Yakobo yeye akasema, kumbe Mungu iko hapa na mimi sikufanya nini? Na mimi sikujua. Na hapa ndiko mlango ya kwenda mbinguni. Ukitengwa na ibada, ukitengwa na kanisa, unatengwa na mlango ya kwenda mbinguni. Huyu mwenye anaanza kukutabiria anakuonyesha mchungaji ni mlozi, wa baba ni walozi, wa mama ni walozi, wa mama kiongozi mlozi, kiongozi wa baba mlozi, kwaya fulani mna walozi, huku mna walozi. Hii tu ndiyo unabii ambayo imebaki ya ulozi. Hakuna tena unabii ingine ya kurudi kwa Yesu. Hakuna unabii ya kutuambia M23 atatoka wakati gani. Hakuna ya kutuambia Tshilombo ataweza nchi au hataiweza. Hakuna unabii ya kutuambia siku zinazokuja zinaandaa hiki na kile na kile. Kwa nini unabii ya leo tu ni uchawi? Unabii ya leo tu ni wadui? Unabii ya leo tu ni ya kutuondolea kiu ya ibada, ni ya kutuondolea hamu ya ibada, ni ya kutuondolea hamu ya kanisa. Mimi nawaambia kanisa ndiyo salle d'attente yetu ya kwenda mbinguni. Na benye balishaenda mwavio banaelewa ile. Kama hauko msalle d'attente, avio itakuacha. Na mule mnakuaga muko mabafle za kidogo kidogo zenye ziko zinasema sauti ndogo ya kutangaza kama nyi mtaenda na avio fulani, banasema mwanze kujiandaa, na unaanza kujiandaa, si ndio? Na unaikalaka ku salle d'attente ukihakikisha checking yote nilishaimaliza, ukihakikisha kusiba Kongole tuko na mataxe ya mingi mingi tunaitama nini magode pass, unahakikisha gode pass ulishafanya. Wapendwa katika Bwana, niwaambieje? Sawa, Paulo anasema niondoe macho yangu ili mpate kuona na kusikia zaidi. Jihadharini na watu wa kuwaondoa miguu yenu mkanisa, bana kuondoa ku salle d'attente ya kwenda mbinguni. Saint-Esprit anajua pourquoi na insiste. Je le dis et je le répète. Fanyeni angalisho na mtu ambaye anakuta. Pastor Gasari niliona mahali hii office. Mimi nalisema maraba wazi leo. Mtu mmoja akakuya akaniambia, baba mchungaji, nilikuwa ninaomba na wamenifunulia fulani kama ni mchawi. Sasa kulipita siku ule mwenye alinifunulia bali mwenzake aliniambia kama ni mchawi. Naye akakuja akaniambia, baba mchungaji, nilikuwa mu maombi niko naomba, lakini wamenifunulia mtu mmoja mwa hii kanisa kama ujiandaa naye ni mchawi. Sasa mimi namuuliza nani juu niliinsiste. Akaniambia ule ule mwenzake mwenye naye alimsema mchawi. Mbona mtamalizana? Sasa ujiulize Pastor Gasari, wewe ndio doyen yetu, nisingetumia kiasi ningekuacha. Nisingetumia hekima ya Mungu ningekuacha. Wewe ndo unaniambia Zirabai Goti ni mchawi. Ujui ulikuwa mu maombi. Sasa Zirabai Goti naye anatoka maombi naye anasema mchungaji ujihadhari na Buhendwa ni mchawi. Cha kushangaza mtu moya akaja akaniambia nimeona magumu na uone angalie vya kufanya. Kanisa yako yote ni wachawi. C'est-à-dire na mimi niko mchawi. Aliye na sikio asikie neno ambalo Roho anaambia makanisa. Tulieni ndani ya kanisa.
Amen.
Bakieni ndani ya kanisa.
Amen. Iko kweli.
Benye nilikuwa nao jana niliwaonya, niliwaambia kanisani hamtakosa mzinifu. Bako humu.
Ndio.
Awe mnaona wanaikala humu, mko bazinifu.
Ndio.
Mko bachawi, bako humu. Mko bawongo. Mungali wanakunywaga pombe kwa siri siri. Mimi wameamini Yesu, wamebatizwa maji mengi. Na ile ndiyo maana Yesu alibafanyia kanisa. Bali mimi nasema banani. Mimi nasema banani. Bafanya dhambi ndio walifanyiwa kanisa. Haiko watakatifu ndio walifanyiwa kanisa.
Kanisa ilifanyiwa juu ya wachawi, juu ya balozi, juu ya wazinifu, juu ya watu ya uongo, baingie jinsi walivyo, basikie neno la Mungu mule ndani. Sasa nasikia mahubiri na neno linawabadilisha. Mbona na mimi nilikuwa mdhaifu wa kiroho, lakini efe ya kubakia mkanisa nimebadilika. Tuko na benye banaweza shuhudia uzuri ya kanisa leo. Me haiko siku baliingiaga ndio siku balibadilika. Le changement, c'est un processus. Haleluya. Acha mchawi wangu mwachie humu. Ndakwanzika. Hakuna kisa atanifanya. Acha haya. Nilibambiaga tulikuwa mkutano ya croisade ya Injili Kaziba. Mtu mmoja akajazwa sana, anaanza tabiri jinsi bachawi bako mingi Kaziba, akasema. Nilibambiaga kwe nilikuwa nikasikia mbaya, nikasema kama bahati moja nikasema mimi ndio ndakuwa hubiri, ndakuwa isema sana ndahubiri. Kumbe gisi niko nasikia, je me souviens Dr. Reverend Ngangura ndio alikuwa anaongoza. Kumbe gisi niko nasikia naye anasikia. Sana simama anawaambia wapendwa hamjambo. Anatuambia bachawi ni mende.
Ni mende.
Watu wote wakateka masikio wakasikiliza. Akatuambia wachawi ni nini? Ni mende. Na mende zingetuingilia munyumba. Akatuuliza si bamushi tulikuwa tunafanya eh. Nikatia kidole nikasema rwaka giloze sheke ne birende byayumire. Tunakamata ile machenga ya miogo na ile madeshe balikamula mo pombe tunavikonga mule munyumba juu vile havitoshake moto, vile vinatosha nini? Moshi. Na moshi inafanya nini? Inayala nyumba yote. Sasa inayala nyumba yote, zile mamende zinafanya zinaenda zinakokombea. Mnajua kukokomba? Zinakaukia mule mubizimbero. Zina mimi nawaambia bachawi mjingilie yenu humu. Mukuye nyi bazinifu, mukuye nyi bachawi, mukuye nyi ba uongo, bakawala buchi mukuye rwamutwanire birende. Haleluya! Ni kama juu ya nini mimi nakawia hapa? Ni vyenye vinatumaga nikushakie Ukristo yako. Nisikie unaogopa bachawi. Mimi nakushakia. Mimi na unanitoka mumoyo, mimi najinyamazia tu, mimi nakuwa mimi nakuangalia. Bachawi hamjambo. Iko sawa kufika leo.
Waje na waraisi.
Bienye mchawi ni mende.
Nende kabisa. Iko
Baki mwache baingie munayoti baikale hapo. Saba naikala korale Neema ataimba, korale Makerubi ataimba, Penueli ataimba, Amani ataimba. Tutasifu, tutaabudu, tutakuwa tuko tunakonga moto na kifukutu yenyewe byaba yumizomu bizimbero. Bataingia, hakuna vile batafanya. Kama bana neema bataokoka. Haleluya. Na kama habana neema watakimbia. Kama habakufi watakimbia. Na bahati mbaya enye nje zakadi yako mugi zagendi gikarolero mu lubala na banalohazi. Sababu ile siku ya kukonga birende batate balikuwa werevu. Gisi bako banaikonga balikuwa na terme na banaalika makuku. Guri bakalijira. Nanga mimi mureke mbuzi ndio banaita vile. Kumbe ni mwana wa bashwe andira guru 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 guru. Ambia aliye pembeni guru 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 guru. Mwambie kuya tunataka kuonyesha wachawi. Haleluya. Hatuna oga wachawi wakiingia muibada. Basi ibada ni yetu, ibada ni ya Mungu. Bakiizimisha Mungu ndio atafezereka. Basi ni yangu ndio itafezereka. Mko mnaogopa nini? Mwache baingie, watu wamebirende, omugi gwabafulungana. Kama bana bahati bataokoka, na kama habana neema jogoo itawalokotea kule nje. Ema kuri kumwalonzo kuruhombesa. Sasa banani wataokoka basi? Si benye zambi ndio wanaokoka.
Haleluya.
Mimi naona sawa niache revision. Abel ulishaweza.
Niache revision, lakini kuko kitu nilisema jana siwezi acha kuigusia. Nilisema nini? Ngoja niangalie. Nilizungumza nikasema katika lengo letu la kwenda katika ibada ni Mungu ndiye tunafanya kuwa lengo letu la ibada. Mungu njo shabaha na bite yetu ya ibada. Sababu ya ile jana nikafundisha nikasema kama tunaenda muibada, hatuendage muibada kwa ajili ya mema aliyotufanyia Mungu, lakini tunaenda muibada kwenda kufanyia Mungu mema. Atakaporizia ibada yetu anatutendea mema. Unasikia zile mafleshi hizi zinaenda. Mama Josue, ukitoka kwako kwenda muibada usitangulize mahitaji, tanguliza kusema Mungu, nataka nikuone leo, nataka utukuzwe leo, nataka nikusikie leo, nataka tuonane na wewe leo.
Amen. Amen.
Ukiingia muibada, sasa tunaimba Mungu anafurahi, sasa tunaomba Mungu anafurahi. Sasa pale ndio na yeye anafanya nini? Sana shuka hashukage mevidi. Akirizia ibada yetu anateremkaka na pua ya kiroho na masikio ya kiroho na macho ya kiroho, tushe ya kiroho, guu ya kiroho. Haleluya! Vile vinasikiaga kama baba anafanya nini? Anashuka. Na sana shukaka tunafunga macho tumchunge giza anakuya. Mesa tunafungula macho, kumbe saa alirudia, kuko vile alituachia.
Amen.
Tafuteni uso wa Baba katika ibada. Acheni kutanguliza mabezwe zenu ndani ya ibada, mahitaji zenu. Memuingie mseme, Baba utukuzwe humu leo, Baba uinuliwe humu leo, Baba uonekane humu leo, Baba utembee humu leo. Na nilibambia hii madhabahu ni madhabahu ya Mungu hii, na siku zote itabakia ya Mungu. Hii kanisa haiko ya Selpa, haiko ya SSA, ni ya Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Akituambia tuikale tunaikala, tusimame tunasimama, tuache tunaacha. Mubarikiwe daima katika jina la Yesu. Naacha yale yote yalikuwa mengi, mi naenda ku conclusion. Haiko conclusion, me ni ku nukta ya leo ambayo inasema ibada ndiyo namna ya pekee ya kuhifadhi na kulinda moto wa maisha ya Ukristo.
Amen. Amen.
Kifransi inasema le culte est un moyen efficace pour maintenir la flamme de la vie chrétienne. Amen.
Amen.
Moyen moya ya kutulindia uzima, uhai wa Bukristo habiko biwili, ni ibada. Oh, mimi najua marafiki yangu wako wanapigana tu, mpigane tu mpaka nisimalize na hamu yaweza. Sikia, niliandika matayarisho namna gani? Tusemapo moto wa maisha ya Ukristo, tunaona uhai, tunaona uzima wa Ukristo.
Amen.
Uhai au uzima huu unahifadhiwa tu na ibada. Hakuna Ukristo kamili nje ya ibada. Kila ibada inatupa uzima na inatupa uhai mpya. Kila ibada inatuletea sura mpya ya Ukristo, lakini pia na inatuumba tena. Kila ibada inakuwaga na lengo moja kwetu, nayo ni gani? Ni kutukamilishia Ukristo yetu tofauti na juzi na jana.
Amen.
Ya mwisho hapa, kila ibada inafanya nini? Inatupa utayari wa kumngojea Yesu Kristo.
Amen.
Ile ndio inakuwa finalite ya ibada.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naona Sadiki anaanza angalia, iko sawa vile mlishaweza. Bwana Yesu awabariki. Acha nifasiri kwa machache wapendwa. Nifasiri namna gani? Kuacha ibada ni kujideconnecte na moto wa Mungu. Ni kukaribisha baridi ya Kristo.
Ni kukaribisha timidite ya Mkristo inayohifadhi moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni ibada. Haleluya.
Amen.
Yenye mimi nafuata nifuate hivi vitatu vya mwisho. Kila ibada inaletaka sura mpya.
Amen.
Mimi nawaombea watoto wa Nayoti, ibada ya Nayoti ya leo isikuwe inafanana ya kesho.
Amen.
Inaomba ya leo ilete vya mpya tofauti na vya jana. Inaomba ya kesho ilete vya mpya tofauti na vya leo, ili kila kutoka tutoke na nyongeza ya Ukristo, tutoke na nyongeza ya imani, tutoke na maarifa, tutoke na ujuzi, tutoke na hatua mpya za Ukristo yetu.
Amen.
Wapendwa, kupokea moto wa maisha ya Ukristo ni jambo moja, ila kutunza ni jambo la muhimu zaidi. Bale benye banaelewa habari za moto, moto unadai mambo matatu makubwa. Iye tunaitaka moto inadai mambo matatu makubwa. Cha kwanza, inadai kuni nyingi. Amen.
Amen.
Unatakiwa uwe na reserve kubwa ya makuni. Ya pili, moto unadai mpepeo tulivu, kwa sababu kishaiwasha tu kale kampepeo kenyewe kako kanakusaidia kufanya nini? Kuiendeleza. Cha tatu, inadai kuondoa majivu kila mara. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa moto ya Ukristo wetu. Nayo ni nini? Kuni nyingi katika kiroho inamaanisha neno la Mungu na maombi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Wakolosai sura 3:17 inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu.
Amen.
Lakini pia Wathesalonike wa kwanza sura 5 aya ya ngapi?
Ya 17.
Ya 17. Kumbe tuko pamoja. Nayo inasema namna gani? Ombeni siku zote bila kukoma. Ile ndio kuni yetu ya kuhifadhi moto wa maisha ya Ukristo. Cha pili, mpepeo tulivu ni nini? Mpepeo tulivu ni uvuvio wa Roho Mtakatifu anayesufle juu yetu usiku na mchana. Haleluya. Tunataka ibada zenye Roho anatulia juu. Tangu Mungu alipoumba, ili uumbaji uhifadhiwe. Hakuna mtu ananipa masikio hapa. Tangu Mungu alipoumba, ili uumbaji uhifadhiwe, Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Amen.
Tunataka ibada, tunataka Bukristo, tunataka madhabahu, kwaya, maombi, ushemasi yenye Roho anatulia juu. Haleluya. Na ule Roho mwenye kutulia juu ni mpepeo tulivu mwenye kwa na sufle pole pole. Haleluya. Haujawahi kuingia muibada, uliingia na udhaifu ya roho, hata ya mwili, hata sijui nini. Mesa Roho Mtakatifu anatulia juu ya ibada, anasufle, unasikia kahewa mpya kanarudia, unasikia wewe peke vya mpya vinaingia, unasikia nguvu mpya zinakuja. Ndiyo maana souffle ya Saint Esprit njo inatufanya a relation na Mungu.
Amen.
Ndiyo maana saa Mungu aliumba mwanadamu, alimuumba akasimama. Hakusimama tafadhali, lakini ili asimame akampulizia pumzi ya uhai.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Leo tulitamani tumalize kwa wakati, sitaendelea, nabakia na dakika chache, sababu leo tunapasha kumaliza ibada hii ya kwanza na 11h30. Haiko vile mzee Kasama. Mimi na Samueli leo tuko discipline, hakuna nyimbo nyingi. Bwana wabariki.
Amen.
Sikieni niwaambie nini hapa kwa machache. Cha tatu, ile kuondoa majivu kila mara kwa maisha yetu ya Ukristo ni kujitakasa kila mara, ni kujilinda na ubaya wa kila namna yoyote.
Amen.
Efficace avec Jésus inatupatiaga neema. Sa Roho Mtakatifu anasouffle juu yetu, anaondoa maendezira. Ehe, anaenda anatuondoa kwa mavumbi kule kwetu tulienda, kwetu macho yetu iliona vya mubaya, masikio yetu ilisikia vya mubaya, sijui walituambia vya mubaya. Mais sasa tunafika muibada, Saint-Esprit anasouffle juu yetu. Sana souffle juu yetu, zile maimages za mubaya zinatoka, unasikia sasa unajimetamorphose.
Amen.
Ochiyuli unarudia tena na kahewa kamzuri.
Amen.
Mungu anisaidie mtu mmoja anisikie.
Amen.
Kanisa likichunga Wakristo wa namna hii, mara uamsho unajitokeza, sio moto tena ndani, lakini na unaambukiza, unakuwa moto katikati ya ibada. Haleluya! Ibada ikipokea Wakristo wenye moto, oh, ibada na yenyewe inageuka ibada ya moto. Oh, makofi, sema ndio. Salimia aliye pembeni, mwambie pokea tena moto wa ibada. Pokea tena moto wa Roho Mtakatifu. Mwambie chunga moto wa Roho Mtakatifu. Papa Mushi, niliambia Wakristo hivi. Ibada njema huanzia nyumbani. Mtu akitoka nyumbani na ibada inaanza. Vile ulilagana na bibi na watoto, ibada inaanzia pale. Mliagana na amani, mliagana na salama, uliondoka na furaha na kicheko. Bakiondoka mia moja na banakuja na ile hewa muibada, habana haja ya kusema Mungu Baba karibu, tunaharibu nguvu za giza, tunakualika Mungu. Bali kuja naye, hakuna vya kumwalika, bali kuja na yeye. Kama Wakristo wanahifadhi moto wa ibada ndani ya maisha yao, haleluya, bakiikala mkanisa, moto inatoka ndani, pastor, inaingia katikati. Haitakuwa tu ya ndani, lakini inajitokeza na nje. Ndishihi naba namanya Kiswahili wani. Una yoke.
Yo.
Nangu.
Ndio.
Hapo isukuyokera.
Eh.
Unabe bachokeza malamu. Hii moto yangu na yako na ya ule na ya ule, sasa inakutanana, bachawi hawatapata nafasi. Ataingia na ilizi mkiuno, me hatapata maya ya kuigusa hapo.
Amena.
Chu.
Amena.
Hii mfano haitakuwa ya mzuri. Ndasogea nyuma kidogo. Wewe unaikala hapa na mchawi anaikala hapa na mimi naikala hapa. Oro mie ningali nahifadhi moto wa Ukristo. Na huyu naye anahifadhi moto ya Ukristo. Huyu maiko katikati tamkosesha amani. Sasa watu mbona waliwahi huyo mwibada. Msianze kuwa mnaangalia kwa wenzenu, lakini Bwana Yesu abariki mtu mmoja. Mimi na moto wa mubie na huyu ana moto. Tukiingia muibada wingi ya moto mamangu. Nadhani ni moto tu. Mimi Kiswahili ya Nyamugo mioto. Sasa moto yangu na moto yako inageuka mioto. Sasa inakosesha huyu amani hapa. Atafika na ilizi me hata igusa. Akitaka sasa igusie kushoto, mioto inakwenda huko. Agusie huko. Wewe unawaza alikuya na vihere. Me alishakosa amani. Arali unama. Arali lola alifanya hivi. Muhifadhi moto wa Ukristo. Mchunge moto ya Ukristo. Na ibada ndio inatuchungiaga moto ya Ukristo.
Amen.
Haleluya. Ya.
Sifiwe Yesu.
Inapaswa niachie Samueli dakika 15. Niende haraka. Ndaiweza tu. Mimi ni mwalimu. Mwalimu mmoja anaitwa Charles. Yeye anaandika namna gani? Anaandika hivi: Le réveil viendra quand chacun de nous assumera la responsabilité personnelle de sa propre condition spirituelle. Yeye anasema uamsho na moto wa Roho Mtakatifu itakuja mkanisa wakati kila mtu ataheshimia shurti za uongozi ya Mkristo yake.
Amen.
Pale anaheshimia tu shurti za maisha ya Kikristo, mara moja uamsho itakuja mkanisa.
Amen.
Hatari ya Mkristo kwa kutokushiriki ibada, na tumalize dakika 5 tu. Hatari ya Mkristo kutokushiriki ibada. Ambia aliye pembeni, ya kwanza. Sema na sauti, mwambie ya kwanza.
Moto wa maisha utazimika.
Moto wa maisha utazimika.
Mwambie moto ya maisha ya Ukristo wako itazimika, utakuwa Mkristo wa jina, itazimika. Hatari ya kwanza hii, ndaifasiriaga baadaye. Mbili, ushirika wako na Mungu utavunjika. Tatu, ushirika wako na waamini wenzako itaondoka. Ili tuko pamoja, maanguko kwako itakuwa karibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo matatu. Moja, kwa sababu wewe ulishakuwa mateka wa shetani na ibilisi hata amenaje effort njo aangushe batu be habaingie mu ibada, sababu imeandikwa haiko mu maisha yao. Kile anawapresente ni kweli na naamini. Habana yenye batasema semina fulani walituambia hivi, ibada fulani walituambia hivi, siku fulani maombi Roho wa Mungu alisema hivi. Uko mateka, hana tena mizizi ya imani, ni mateka. Mwisho gani hapa? Mchanganyiko itamshika haraka. Msemo yangu ya mwisho inasema hivi, kwa kukamilisha nukta hii, nataka niwafahamishe kwamba shetani hawezi kuwapa ruhusa kwenda ndani ya ibada, bali kama Farao atawapa kazi nyingi ili ziwageukie kizuio kwako na kwa kushiriki ibada. Wakati Farao alisikia kwa sura 5 ya Kutoka 1 hadi 9 kwamba Israeli wataenda kumfanyia Mungu ibada, akawaongezea kazi. Bakaanza tumika usiku na kusudi basipate nafasi ya kwenda 3 jours ya kwenda kuabudu. Kama ni hivyo donc, kama ni hivyo ndio kusema nini? Kuona vile ndio shetani anatutega, tutamshurutisha kutupa ruhusa kwenda kumwabudu Mungu wetu kama Musa alivyoifanya mbele ya Farao.
Amen.
Mitume iko mingi, lakini nitakuwa mwalimu mwaminifu kwa kuheshimia muda. Mungu awabariki. Musa akamwambia Farao, hata ukwaju hatutauacha njiani, tutakwenda sisi na watoto wetu na wazee wetu ili twende tumfanyie Mungu ibada.
Amen.
Na waombea Wakristo wana yote hamu ya ibada, na waombea kiu ya ibada. Muarete dunia ili mwende muibada, sababu haitaji arete kusudi mwende muibada. Msimame tuombe na Mungu awabariki. Inua mikono mwambie Mungu, nipe tena hamu ya ibada, nipe tena kiu ya ibada, nipe na mimi namna enda kuwa naingia mumo ibada. Hizi kazi zilishanizuia namna hii, una uwezo ya kunipa zingine zitanipa ruhusa kwenda muibada. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ninawaombea wateule wako wote walioingia asubuhi ya leo, katika jina la Yesu wabarikiwe. Wa baba wa mama wenye wameingia muibada ya leo, wape baraka za kushoto, kulia, mbele na nyuma. Hivi tu wameingia ndani ya hii ibada ili utukuzwe, wape neema leo waondoke na kitu mpya ya maisha yao. Ibada ya leo ionekane imewaumba upya, ionekane imewatengeneza upya, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii vizuio inayowazuia wana wako juu ya ibada ishindwe katika jina la Yesu, iwaache huru katika jina la Yesu, wawe huru kwenda muibada, na wakiingia waingie na maulizo, warudi na majibu, waingie na magonjwa warudie wamepona, waingie baselibateri warudie na ndoa, waingie hawana watoto warudi na mimba tumboni, waingie wapangai warudi na makao, waingie wenye dhambi warudi wamesamehewa, waingie na vifungo warudi wamefunguliwa.
Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, turudi nyumbani katika jina
Hii ndiyo neema ninawaombea, uwape uhuru wa kuingia muibada kila siku itwayo leo. Neema hii nawaombea kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.